This pronouncement is a danger to the existence of the social structures, and it is extremely dangerous to the family, which is actually the basic unit of the society. We ask the public to be on high alert in exposing the evil people propagating same-sex marriage or homosexuality and other vices that are related to that. We as elders, on behalf of many elders and the community of Mombasa and Kenya, demand that this ruling be rescinded with immediate effect, and action actually should be taken against the errant judges who are Africans in origin and they know our background, and yet they went out to do things that we know are happening now in the rest of the world. Bringing a new culture, new way of life, which is alien to our African tradition. We are glad that President has taken a firm stand against this repugnant ruling, and we stand with him in solidarity as Mombasa County Council of Elders.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kutuwezesha kwa uzima na afya na kuweza kufika hapa mbele yenu. Pili ni kumshukuru Rais wetu mtukufu William Samoei Ruto na wanasiasa wote wa upinzani na hata walioko serikalini kwa kupinga uamuzi wa Mahakama Mkuu ya Kenya kuhusu jambo hili la ushoga na usagaji. Hili jambo ni la masikitiko makubwa, hasa hususan kwamba watoto wetu ndo walikipitisha hichi kwenye hicho kikao. Ningewaomba kama wao ni Wakenya, maadili mema walilelewa na wazazi wao, wajiuzulu kama jana wao wamejiuzulu. Hiki ni kitu cha ajabu, kitu ambacho hakipendezi, si kidini, si kijinsia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena kwa kuwa na msimamo thabiti. Usikubali kitu cha kigeni kije kwetu hapa. Asanteni sana. Jina langu naitwa
Ngoja wacha.